Shabiki wangu wa Serebuka Entertainment Show, kwa mara nyingine tumekita kambi ndani ya Fort Jesus na niko na msichana mwingine mrembo unamjua kama Maria. Tupiga story na yeye atuelezee safari yake kutoka Nairobi kufika hapa jijini Mombasa. Ametuletea nini? Amepanga nini? Mambo vipi Maria?
Poa sana.
Aya, naona sauti yako imepotea. Nini kitu kipi kime happen?
Sauti yangu imepotea kisa na maana napiga kelele sana vile nafika County 001.
Aha.
Yeah, tunisafiri na Dreamline Express. It was an amazing trip actually.
Yes.
Na kufika County 001 we mambo ilikuwa tofauti.
Safari yenyu kutoka 00 047 mpaka 001, malengo ilikuwa ni gani?
Tulikuwa tumekuja kufanya CSR in Mombasa.
Aha.
As the Maria cast and crew, tulikuwa tumekuja ku give back to the community because we definitely know that we have fans here too. So tukaamua tuje huku at least to have a little CSR with the people and have fun too.
Okay, Maria, tuelezee kwa ufupi safari yako ya kuingia katika usanaa. Maanake mimi nakujua toka shuleni, high school, ulikuwa ukifanya haya mambo. Ulijikuta vipi katika upande wa Citizen hata watu wakaanza kujua kama Maria? Na jina lako kamili ni Maria ama kuna jina lingine tofauti kando na Maria?
Na jina lingine of course, hiyo ni stage name, character name, naitwa Yasmin. Yasmin Said. Me, it's just talent zenye nilidiscover when I went for the auditions. And from the auditions, that's when I got all this famous.
Ulijipata vipi kwenye auditions?
Niliona two posters online actually. Like I followed hizi Kenya films nini nini just randomly. Si ati nilikuwa najua nitakuwa kwa hii nani industry. Nilifollow tu randomly, saw the auditions. Nikaenda.
Kipindi kinaitwa Maria. Ilikwenda vipi vipi mpaka kipindi ikabadilishwa, haikupa jina lingine ikapa jina lako kama Maria, kama stage name yako?
Hapo sasa mimi sijui vizuri kwa sababu hiyo ni decision ya producers. Mi nilikuja, niliambiwa tu kipindi chaitwa Maria and I'm the main actress naitwa Maria. So most of the time even though huwa yafanyika wapata kama huko pia of course wapi Turkey nini nini, most of the programs and the soaps huwa zaitwa hivyo, the main character ndo huwa yaitwa the name. Yeah.
Ulijisikia vipi baada ya kipindi hiki kinaitwa Maria kama main character kwa kile kipindi?
Me, by the way, I was so shocked that the program inaitwa Maria na mimi naitwa Maria. Sikuwa na expect hivyo. Na it's a good feeling.
Ulijikuta tu kwamba uko hivyo. Okay, kwa yule mtazamaji, yule shabiki yako ambaye yuko pale nje, unamwambia nini? Labda pia yeye yuko na ile talent ya kufanya nini, ya kuact kama wewe, unamwambia nini? Na labda ame give up.
Kitu moja, put God first. Mungu mbele, kila kitu ni Mungu. And then don't give up in this life. Tunakuanga na mambo mengi, ushapata leo utafanyikiwa hivi, kesho hivi, lakini usi lose hope in life. Just be you, do your thing and focus. And if you want to do that thing, wajiamini, ufanye hiyo kitu and that's it. Itajipa.
Kipindi Maria kikisha upande wa Citizen, kwa sababu unajua ni vipindi huenda vikaisha, tukupata wapi tena? Labda
Mimi, I'm looking forward to more auditions, to more endorsements. Na enye itakuja, ndio hivyo, enye Mungu atakuwa amenijalia.
wewe unapita nayo tu.
Mimi napita nayo. Any role.
Shukran sana. Labda watu upate wapi katika social media handles zako?
Oh, on Instagram, I'm at Yasmin Said. On Facebook, Maria Citizen.
Okay, shukran sana Maria, mimi nakutakia wewe all the best kwa maisha yako na Mungu awe na wewe bana. Tukutane next time. Big up.